Kwanza tuweke sawa, kwa sababu watu wamekuwa wananiandama sana. Mimi nimekuwa ninaandika makala zangu zinazohusu makosa yaliyozoeleka katika Kiswahili sanifu. Mpaka sasa hivi nadhani kuna makala kama zaidi ya 60. Lakini changamoto ambayo nakutana nayo, watu wanasema wewe unawaamuliaje watu kuzungumza lugha? Tujue kwamba Kiswahili sanifu tunachokizungumzia hapa au ambacho mimi ninakimaanisha ni Kiswahili ambacho kinazungumzwa au kinatumika katika muktadha fulani ambao ni rasmi. Mimi siwezi nikaenda kijiweni kwa washikaji wa mtaa ambao wao wana lugha yao ya kitaa, alafu niende nikaambia kwamba nyinyi zungumzieni Kiswahili sanifu. Hapana. Mimi mwenyewe pia hapa ni kijana, wakati mwingine nikikutana na vijana wenzangu katika muktadha rasmi hatuongei Kiswahili sanifu, tunaongea Kiswahili ambacho kinaendana na mazingira ambayo si rasmi. Kwa hiyo ninachokimaanisha hapa, tukiwa katika muktadha rasmi tutumie Kiswahili sanifu ambacho ndicho Kiswahili rasmi. Kwa mfano, unaandika ripoti rasmi, ripoti labda pengine unamsaidia labda pengine katibu mkuu kuandika hotuba au rais kuandika hotuba. Huwezi ukasema kwamba usichunguze Kiswahili changu. Umeenda kwenye kongamano la kitaaluma, unasema kwamba useme anayepika badala ya anayepika. Unasema mimi sihitaji kurekebisha. Hapana, huwezi ukasema kwamba upo unaandika au unatoa hotuba kwenye muktadha wa kitaaluma au kwenye muktadha rasmi ukasema neno dharura, kwa sababu haya ni maneno ambayo yanaongozwa kwa kukosewa. Kuna neno linaitwa dharura, inabidi zifuatane rara, lakini wengi sana utakuta wanaandika dharura au yani kati ya moja pale wanaibadilisha inakuwa la na sio ra. Haya ndio ni makosa ambayo yanajitokeza kwa kiwango kikubwa sana. Na kosa lingine ambalo linajitokeza kwa kiwango kikubwa sana katika uandishi, tena hilo yani hata sasa hivi ukitoka hapa ingia kwenye hizi YouTube, labda pengine sijui siku hizi vyombo vya habari ni vingi, hatutaki kuwataja, lakini hao wote ambao wanarusha habari kwenye mitandao, jaribu nenda kaangalia maneno yafuatayo: kwa ajili, kwa sababu. Haya neno kwa ajili ni maneno mawili, ni kwa na ajili. Haya ni maneno mawili, sio neno moja. Ina maana hata kuandikwa inabidi yatenganishwe. Lakini nenda kaangalia hayo maneno, angalia ni asilimia ngapi wanafuata kwamba hayo maneno inabidi yatenganishwe. Hao wengi wanaunganishwa. Neno kwa sababu analiandika kama neno moja bila nafasi pale, kwa sababu, kwa ajili, unaona, kwa kuwa, ni kwa na kuwa. Kwa nini? Vizuri kabisa. Unaona, na neno mengine ni aliyefika, alipomweleza. Neno alipomweleza lote inabidi liwe neno moja. Lakini wengi wamekuwa kosa hili wanalifanya kutenganisha maneno ambayo yanatakiwa kuunganishwa na kuunganishwa maneno ambayo yanatakiwa kutenganishwa. Yaani nimejaribu kupiga kelele lakini kuna wengine hawataki kusikia. Na yani unajua katika makosa mimi makosa yangu ni makosa nimeyatenga katika makundi mawili. Na nafikiri pia hili nimeliandikia makala ya kitaaluma. Nasema tu makala za kitaaluma huwa hazisomwi na watu wengi kwa sababu watu ni wazembe sana kusoma. Ndio maana nikaamua niachane na makala za kitaaluma nyingi, nijikite kwenye makala japo ni za kitaaluma lakini utoaji wake sio wa kitaaluma. Unajua unapozungumzia makala ya kitaaluma inachukua mchakato mrefu sana. Unapeleka kwenye jarida fulani, wanapitia wataalamu, wanakurudishia maoni. Lakini hizi za kwenye mitandao ya kijamii mimi nikishamaliza, nikishajiridhisha na nasambaza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo imekuwa ni shida. Kwa hiyo hayo makosa mimi nimeyatenga namna mbili. Kuna kosa ambalo mtu analifanya kwa sababu alisahau tu au hakujipa muda wa kuhariri kazi yake. Unaona? Yaani kwamba mimi ninaandika labda pengine badala ya kuandika Issaya Lupogo nikaandika Isaya Lukoko au Isaya Lupoko. Najua kabisa kichwani ninachoandika ni Lupogo, lakini nilipoandika pale nimeandika Lupoko. Huyu amekosea, ameweka ka badala ya go. Si kwa sababu hajui, ni kwa sababu tu hajajipa muda wa kuhariri kazi yake. Hili ni kosa, kundi la kwanza la makosa. Hawa wanaokosea kwa namna hiyo mimi sina shida nao, kwa sababu wakipewa nafasi ya kuhariri kazi yao taratibu wenyewe wana uwezo wa kurekebisha. Kundi la pili la makosa ambalo mimi ndo hasa ninalionea huruma na ninaona kabisa kundi hili inabidi nilisaidie, ni kundi ambalo linakosea afu halijui kwamba linakosea. Yaani kwa mfano mtu ambaye anaandika dharura, huyo mtu hajui kwamba hapo kuna kosa. Na Kosa hili huenda pengine linashika namba moja au namba, yaani iko kwenye makosa matatu ambayo yanakosewa sana. Nenda labda pengine kwenye taasisi, angalia sehemu ambazo zimeandikwa hiyo, kwa Kiingereza ni emergency, angalia ilivyoandikwa. Utakuta ameandika dharura au dharura badala ya dharura.
Kwa hiyo unasema linaongoza zaidi ya mrabaha na mrabaha.
Sasa hili neno mrabaha mara nyingi huwa halitumiwi sana. Neno dharura ndo linaandikwa sehemu nyingi. Hilo neno sawa, lakini sasa hili neno huwa linaandikwa sehemu nyingi tofauti na hili neno ambalo umelisema. Unaona? Kwa sasa labda pengine kwa kuwa nyinyi pia kupitia ya chombo hiki pia tunatoa taarifa, basi watu wajue kwamba neno letu huwa ni dharura. Inabidi ra zifuatana, sio dharura wala dharura. Na jina lingine watu huwa wanachanganya sana. Kuna wakati mama nani yule Lwakatare amefariki, nikajaribu kuangalia utofauti wa jina lake, nilipata shida sana. Hivi hivi wengine la wanaweka mwanzo, wengine lamu ra mwishoni. Kwa hiyo nafikiri matumizi ya ra na la hatuko makini nayo sana. Yaani kwamba mtu inapomjia akilini tu anaandika, inapomjia akilini tu anaandika, hasa jina linalohusisha ra na la. Kwa mfano pale chuoni kwangu juzi tulimwaga mama mmoja anaitwa Mama Rumulika. Sasa unakuta kwamba mtu ameandika Lumulika, wengine kinyume chake. Kwa hiyo nafikiri tu majina ambayo yanahusisha ra na la huwa watu wanapata nayo shida sana, kama hilo ambayo pia umesema nalo ni mmojawapo. Lakini neno lingine ambalo linaongoza sana kukosewa ni utofauti wa watu hawajui utofauti wa kua na kuwa. Kwa mfano unaposema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anahutubia, na sio alikuwa, na sio alikuwa, ni alikuwa anahutubia. Unaona? Swala la kuwa na kuwa ni tofauti, kwa sababu unaposema, ukisema Mama Samia alikuwa anawaeleza wananchi, ukisema alikuwa anawaeleza wananchi, na maana labda pengine aliongezeka kimo, kukua. Si unaona? Kua ni kukua, to grow kwa Kiingereza. Lakini kama unamaanisha kwamba kile kitenzi kwamba alikuwa anawaambia hao wananchi, inabidi tuseme Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa na sio alikuwa.
Sasa basi tufafanulie ama tubainishie ni mbashara au mubashara.
Ehe, hilo nalo ni neno lingine. Tena hili neno bwana, wanaoongoza kulitumia, mimi ndo hasa sasa ninasikitika. Wanaoongoza kutumia hili neno kulikosea ni chombo kikubwa sana. Lakini hili neno inabidi liitwe mubashara, sio mbashara. Sijajua, lakini kwa kuwa hicho chombo ni kikubwa na kila siku mimi naona imeandikwa mbashara mbashara. Sijui, unajua wakati mwingine neno likikosewa na yale makosa yakatamalaki sana, ndo tunasema kwamba tunatumia ile uchambuzi fafanuzi, uchanganuzi au uchambuzi fafanuzi wa lugha. Kwa Kiingereza unasema kwamba descriptive language analysis. Kwamba tunaangalia sasa jamii imeongea nini na kimetamalaki, hicho kitu kimetamalaki kwa kiwango kikubwa, basi ngoja tu tukubaliane nacho. Kwa hiyo ndicho kitakachotokea kwa neno mbashara, kwa sababu chombo cha habari kinachoandika hili neno ni kikubwa na kinarudia, yani sio kwamba wanaandika kimakosa, wanaandika leo tu au kesho wanabadilisha. Mimi nimekuwa nikifuatilia wenyewe hilo neno kila wakiamua kuliandika wanaliandika ni mbashara. Mbashara, mbashara. Huenda pengine kamusi zetu sasa inabidi zibadilishe au ziweke kama ambavyo sasa hivi tuna ujue neno mwafaka ni onesha. Yaani neno onesha inatokana na neno kuona. Neno onyesha ni makosa tu ambayo yamefanyika, kwa sababu kinachofanyika pale sio kuonya isipokuwa ni kuona. Lakini kwa kuwa makosa haya yamefanyika sana, kamusi zimeona sasa isiwe shida, limeweka onesha au onyesha, yote yameingizwa kwenye kamusi. Kwa hiyo ni hivyo, wakizingatia hiyo mitazamo miwili ya uchambuzi wa lugha, kwa sababu mtazamo wa kwanza ni uchambuzi wa lugha fafanuzi, ambao kwa Kiingereza ni descriptive language analysis, kwamba tunachambua lugha kulingana na jamii inavyotumika. Lakini ule wa pili Ni uchambuzi elekezi wa lugha, yaani kwamba wataalamu wa lugha wanaelekeza ni namna gani ya kutumia lugha. Wanatoa kwanza kanuni, alafu ndo lugha, alafu ndo watu watumie. Kwa Kiingereza inaitwa prescriptive language analysis. Kwa hiyo hii mitazamo yote tunaitumia, lakini haitumiki tu bila sababu, inatumika kwa sababu.